Mara zote kama tujuavyo, pale ambapo unapoona ukimya ni mwingi, basi ujue lazima kutoka kuna kishindo kikuu, na ndio maana wahenga walisema kimya kingi kina mshindo mkuu. Hapa nakwenda kumzungumzia mwamba ambaye ameweza kutumikia katika taifa la Zambia, ambaye kwa sasa rasmi anaenda kuwa mwana Msimbazi ama mchezaji huru wa Simba Sports Club. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Joshua Mutale, ambapo uhalisia wake huko kama ifuatavyo. Mchezaji huyu amezaliwa tarehe 24 Januari mwaka 2002 huko Lusaka, Zambia, na kwa sasa ana umri takriban wa miaka 22. Kimo chake ni sawasawa na 1.65 mita na uzito wake ni sawasawa na 65 kg. Pia ni raia wa Zambia ambapo aliweza kutumikia klabu ya Power Dynamos ya huko Zambia. Nafasi yake ni ya kiungo mshambuliaji wa timu ya Power Dynamos kabla ya kuja kuwasili hapa Tanzania na kuweza kutumikia klabu ya Simba Sports Club. Anatumia mguu wa kulia kama tujuavyo, kila mchezaji ana mguu wake ambao mara nyingi huwa unakuwa unampa effort ya kucheza ama ya kuweza kufanya maajabu uwanjani. Mchezaji huyu anatumia nafasi zingine anazoweza kuchezea ni pamoja na winga wa kushoto, pia ni mshambuliaji wa pili. Tukiangalia takwimu yake ya mwaka 2023-2024 katika klabu Power Dynamos, aliweza kufunga magoli 5, kuwa na assist 3 na pia kuchangia ufungwaji wa magoli 80. Pia alichangia assist 65. Amecheza mechi 30 ndani ya dakika 2494. Aliweza kupata kadi moja ya njano na hata kuto kupata kabisa kadi nyekundu, nikimaanisha hakuwa kabisa na hatari yoyote ya kadi nyekundu. Katika mataji ambayo ameweza kuyapata katika timu ama klabu ya Power Dynamos 2023-2024, aliyapata mataji mawili ambapo mawili haya yalikuwa ni ya CECAFA Cup ya 2022 na 2023. Ametumikia Power Dynamos kwa misimu mitatu kuanzia 2021 hadi 2023-24. Kwa sasa ni mchezaji huru wa Simba Sports Club. Wana Msimbazi wanakwambia karibu Joshua Matola. Na hapa ndo simulizi fupi kuhusiana na huyu mchezaji Joshua Matola. Kwa habari na matukio mbalimbali usikose kufuatilia Simba Fans TV. Msomaji wako ni mimi Sobra Mohamed.